Nguvu ambazo binadamu anatakiwa awe nazo, hususan kama mafuta mwilini yanakuwa yamepungua, yanapungua. Unajua mafuta mojawapo yanapojaa mwilini sana ni mojawapo matatizo ya mgongo, matatizo ya kiuno. Sawa, unapokuwa unafanya mazoezi yanakuwa yanapunguza yale mafuta, kwa kana kwamba unakuwa unaimarisha mwili, unakaa vizuri. Magonjwa nini nini, vitu vingine vinakuwa si lazima kwako, sio haviwezi kuja kwa haraka sana.
Ya ndugu mtazamaji, hizo ndio faida zilizopo katika Epombo Gym. Ukija kujiunga ndani ya Epombo Gym unapewa mazoezi ya full body ambayo yanakwenda kupa faida kemkem kama unavyozisikia hapa. Mojawapo ni faida kama vile kuepukana na maradhi nyemelezi ambayo yanakuja katika miili ya binadamu. Hizo ni faida zilizopo. Pia unaimarisha mwili wako kuwa na stamina nzuri. Hayo ni maelezo ya Epombo Gym kama wanavyotuambia. Mimi mwenyewe sio mwana mazoezi, lakini najaribu tu kutaka kupata ufafanuzi ulio dhahiri ili tuweze kupata faida na watu kuja kwa wingi ndani ya Epombo Gym ili kuweza kujijengea na kujiepusha na maradhi mbalimbali. Sasa ndugu wa Epombo Gym, sijui kwamba kuna sheria ipi ambayo iliyopo au kuna taratibu zipi ambazo zinatakiwa kufanyika ili mtu kuweza kuwa mwanamemba wa Epombo Gym ili aweze kuja hapa na kuweza kupata msaada wa training na kuweza kutengeneza mwili wake vizuri. Sijui anatakiwa mtu huyo afanyeje ili aweze kupata nafasi hiyo. Je, ni wale tu unakuja zako huko unafika unachukua vyuma unaanza moja kwa moja au kuna charge yote ambayo inafanyika?
Sawa, asante sana kwa swali lako bwana mtangazaji. Ni kwamba mtu anapokuja kweli, hakuna sehemu inapokuwa sehemu lazima iwe na taratibu zake. Hakuna sehemu ambayo inaweza ikakosa utaratibu. Ina maana mtu anapokuja anauliza utaratibu na tunamwambia, tunamuelekeza utaratibu. Na utaratibu uliopo ndio huu. Mtu anapotaka kuwa mwanamemba wa Epombo Gym ni shilingi 5,000 ndio kujiunga, ndio unakuwa mwanamemba wa Epombo Gym. Sasa huwa tuna michango midogo midogo ya kwamba ile michango, kwa sababu hii Epombo Gym inajitegemea yenyewe, na maana tunajiwezesha sisi wenyewe, wale wanamemba ndio wanajiwezesha, kwa sababu wanajua eneo tuliopo sisi bado tupo nyuma kidogo, na vyuma vyetu ndio hivyo tena, tunatengeneza vyuma na cement, na hivyo vyuma kwamba ukiweka chini vibaya vinafanyaje, vinapasuka. Sasa inapokuwa vinavunjika vunjika, moja kwa moja tunafanya utaratibu gani wa kuongeza vyuma vingine. Ndio hapo sasa ndio kuna kweli michango midogo midogo ambayo inayotokea tokea, ndio hivyo.
Pia Epombo Gym tuna utaratibu mzuri, maana tuna group la WhatsApp, tunapatikana mitandao yote, WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, kote tunapatikana. Pia tuna group ambalo tunalo tumeliunda la Epombo Gym. Kana kwamba ukiwa wewe ndo ambaye ndo unaanza lena, unakuwa na namba ile ya WhatsApp ambayo tutakupatia, ili aidha unatupa namba yako tunakuunga kwenye group la WhatsApp ili kupata information yote ya nanili ya Epombo Gym, jinsi za ratiba za mazoezi unakuwa unazipata kwenye group hilo la Epombo Gym.
Ya kama jinsi unavyosikia mwana Epombo Gym anataka kujiunga na Epombo Gym, hizo ndo sheria za Epombo. Unakuja na shilingi 5,000 tu unaweza kujiunga kuwa mwanamemba wa Epombo Gym, unazipata faida kemkem za kuweza kuweka mwili wako fiti. Unaweza kutengeneza mwili wako unakuwa vizuri ndani ya Epombo Gym. Pia umeweza kuambiwa kwamba kuna michango tofauti tofauti ambayo inatokea. Hii ndo Epombo Gym ambayo inapatikana hapa kijiji cha G1 class ya 6 kwa 18 ndio inapatikana, na kuna namba za simu kibao ambazo zinaona zinapita hapo chini ya screen. Wewe angalia vizuri, utachukua namba hizo unaziandika, ukiwapigia watu wao moja kwa moja watakuunga katika grupu zao za WhatsApp. Unaweza ukawauliza maelezo kuhusiana na taratibu zingine ambazo labda hawajaziweka wazi hapa, moja kwa moja watakuelekeza kutokana na sheria na mambo mengine ya Epombo Gym, na unakuja katika adresi hiyo. Pia unaweza ukatizama kazi za Epombo Gym popote pale ulipo duniani kwa kuweza kutembelea peji zao za Facebook page ya Epombo Gym. Ukienda katika Instagram utakuta Epombo Gym wamo, ukienda katika social networks zote unawakuta wapo kwa ajili ya kuweza kuletea huduma kwa karibu zaidi. Pia unaweza ukafuata training zao kupitia Yode TV, online TV ambayo inaitwa Yode STD. Unawakuta mle Epombo Gym kazi zao na utajifunza mambo mengi ambayo yajui. Basi sasa hivi ni wakati wa kwenda kuiangalia mazoezi ya Epombo Gym. Unajua kwamba tuwezi tukaandikia mato wakati wino upo. Sasa hapa tupo ndani ya center yenyewe, tunataka tuone, tuelewe hivi vyuma, sijui squad, sijui nini, sijui basi tuvione wanavyovifanya ni vipi. Basi karibuni sana, twendeni katika zoezi.
Ya, tunaanza sasa mazoezi yetu ya viungo ili tuweze kuweka mwili ukae vizuri, misuli iweze kukaa vizuri, kwa sababu unaweza ukaanza mazoezi mengine usipoweka misuli vizuri, aidha mishipa ile isije ikakakamaa kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tuilainishe ikae vizuri ili mazoezi yetu yaende vizuri. Tunaanza zoezi la kwanza, tutaanza kunyoosha viungo vyetu kwa tunaanzia kwenye mikono hapa, tunaanza namna hii. Sawa? Hadi 10. Tunaenda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tunaingia ndani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,